Ni kufahamu zile dalili za hatari ambazo zinazoashiria ya kwamba afya ya mtoto ipo hatarini. Inaonyesha kuwa katika kila watoto 1000 ambao wanazaliwa duniani, watoto 37 huweza kupoteza maisha kabla ya kufikisha umri wa miaka 5. Endapo mzazi atakavyogundua dalili hizi za hatari, basi anatakiwa amfikishe mtoto katika kituo cha afya kilicho karibu. Watoto hawa wanaweza wakadevelop hali ambayo inatambulika kama antimicrobial resistance. Kwa majina naitwa Dr. Kelvin Matimo. Mimi ni daktari, medical doctor katika hospitali ya Roland Medical Clinic iliyopo maeneo ya Njiro Relini hapa mkoani Arusha. Katika hospitali yetu tunatoa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za wagonjwa wa nje, lakini pia tunatoa huduma za vipimo ikiwemo vipimo vya maabara na vipimo mbalimbali kama vipimo vya ECG pamoja na ultrasound. Lakini pia tunatoa huduma za ushauri nasaha pamoja na magonjwa ya dharura, yaani magonjwa ya emergency. Kutokana na takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani linalotambulika kama WHO pamoja na mfuko wa kimataifa wa watoto unaotambulika kama UNICEF katika mwaka 2022 inaonyesha kuwa katika kila watoto 1000 ambao wanazaliwa duniani, watoto 37 huweza kupoteza maisha kabla ya kufikisha umri wa miaka 5. Lakini katika nchi yetu ya Tanzania pia takwimu zinaonyesha kwamba katika kila watoto 1000 ambao wanazaliwa wakiwa hai, basi 41 kati yao hupoteza uhai kabla hawajafikisha umri wa miaka 5. Na magonjwa yafuatayo yanaonekana kuwa magonjwa hatarishi zaidi yanaweza kusababisha vifo hivi. Ugonjwa nambari 1 ni zile changamoto ambazo watoto wanapitia kabla ya kufikisha umri wa mwaka mmoja. Na changamoto ya pili ni yale magonjwa ya maambukizi ya mfumo wa hewa. Na magonjwa nambari 3 ni ugonjwa wa kuharisha. Na ugonjwa nambari 4 ni magonjwa ya malaria. Lakini magonjwa mengine yapo pia yanaonekana kuwa hatari ni ugonjwa wa utapiamlo pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama nilivyotaja awali, yapo magonjwa tofauti ambayo yanaweza kusababisha vifo vya watoto kabla hawajafikisha umri wa miaka 5. Na ugonjwa wa kwanza nilioutaja ni zile changamoto ambazo mtoto anakuwa anazipata kabla ya kufikisha umri wa mwezi mmoja. Na changamoto hizi ni pamoja na mtoto kuzaliwa kuwa njiti, lakini changamoto ya pili ni tatizo la upumuaji linalotambulika kama birth asphyxia. Na mtoto kuzaliwa njiti inamaanisha ya kwamba ni ile hali ambayo mtoto anazaliwa kabla mama hajafikisha umri wa wiki 37 wa mimba yake. Na watoto hao huonekana pia kuzaliwa na uzito mdogo unaokadiriwa kuwa chini ya kilo 2.5. Na hivyo basi pale mtoto anapokuwa anazaliwa kabla ya wakati ambao tunautegemea, basi mifumo tofauti katika mwili wake inakuwa haijakomaa kama kinga ya mwili pamoja na mifumo tofauti kama uwiano wa madini pamoja na mfumo wa msukumo wa damu, hivyo basi kuhatarisha afya ya mtoto huyu. Lakini changamoto ya pili kama nilivyoeleza hapo awali ni changamoto ya upumuaji inayotambulika kama birth asphyxia, na changamoto hii hutokea pale ambapo mama anakuwa anapata changamoto kipindi anapojifungua, kama vile mama kuwa na njia ndogo, mtoto kuwa mkubwa sana, au mama kuugua magonjwa hatarishi katika kipindi chake cha ujauzito. Ugonjwa wa pili wa hatari kwa watoto ni maambukizi ya njia ya hewa, hususani ugonjwa wa pneumonia. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya mfumo wa hewa pale mtu anapokuwa anakohoa au kupiga chafya. Hivyo basi hutawanya wale vijidudu wanaosababisha ugonjwa wa pneumonia, na pale mtoto anapokuwa anavuta ile hewa, basi mtoto huweza kuupata ugonjwa huu. Na dalili chache za pneumonia ni kama mtoto kupata shida kwenye kuhema, mtoto kupata homa pamoja na Kukohoa. Na ugonjwa unapokuwa hatari zaidi, basi mtoto huyu huweza kupata degedege pamoja na kupoteza fahamu, hivyo basi kuhatarisha afya yake. Ugonjwa wa nne unaonekana kuwa hatari zaidi kwa watoto ni ugonjwa wa malaria, japo katika mkoa wetu wa Arusha hatuna cases nyingi za wagonjwa wa malaria, wengi wao hutoka katika mikoa ya jirani. Ugonjwa mwingine unaoonekana kuwa hatari kwa watoto ni maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo kwa njia kubwa husambazwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto pale ambapo mama anapokuwa mjamzito, lakini njia ya pili kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto pale ambapo mama anakuwa anajifungua, na njia ya tatu ni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto pale ambapo mama anakuwa ameshajifungua na anakuwa anamnyonyesha mtoto huyo. Hivyo basi virusi vya ukimwi hushambulia kinga ya mwili na kudhoofisha kinga ya mwili, hivyo basi kukaribisha magonjwa nyemelezi kwa mtoto huyu na hivyo basi kuhatarisha afya yake. Na mwisho kabisa, leo ningependa kuongelea ugonjwa wa utapiamlo. Ugonjwa huu hutokana na mtoto kutokupata virutubisho vya kutosha. Kuna vile vyakula vitano ambavyo tumeshaviona awali. Lakini pale mtoto anapokuwa anazaliwa, chakula kikuu kinatakiwa kiwe maziwa ya mama yake, na chakula hiki kinatakiwa kitumike kwa muda wa miezi 6, na mtoto huyu hatakiwi kuchanganya chakula hiki na vyakula vingine mpaka pale atakapokuwa ametimiza umri wa miezi 6. Na baada ya hapo basi mama ataendelea kumnyonyesha mtoto maziwa yake, lakini akiwa anamchanganyia na vyakula vingine tofauti tofauti ili kuweka afya ya mtoto vizuri. Lakini pia ugonjwa wa utapiamlo husababishwa na magonjwa mengine ya kuambukiza kama tulivyoona hapo awali, mfano magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya pneumonia, lakini pia maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na ugonjwa wa TB. Ugonjwa wa kuharisha. Ugonjwa huu husababishwa kwa asilimia kubwa na kirusi anayetambulika kama rotavirus. Na kirusi huyu hupatikana kwa njia mbalimbali ikiwemo kunywa maji ambayo hayajachemshwa, lakini pia kula matunda ambayo hayajaoshwa vizuri na kula chakula ambacho hakijachemshwa au kupata joto vizuri. Na endapo mtoto atakuwa amepata maambukizi ya rotavirus, basi huyu mtoto huweza kuharisha kwa kiasi kikubwa sana, na inakadiriwa kuwa maambukizi ya rotavirus huendana na hali ya mtoto kuharisha zaidi ya mara 3 kwa siku. Hivyo basi madhara ya kuharisha hupelekea mtoto kukaukiwa na maji mwilini pamoja na kukosa uwiano wa madini katika mwili wake. Lakini pia tunaweza tukaona dalili chache za kukaukiwa na maji mwilini. Mojawapo ikiwepo ni mtoto kulegea kupita kiasi, lakini mtoto kulia sana, ukimwangalia macho unaweza kuona macho yake yameingia ndani, lakini pia tabia yake ya unywaji maji hubadilika. Endapo mtoto amepungukiwa maji kiasi, basi huweza kumpelekea mtoto huyu kuwa na uwezo wa kunywa maji mengi sana. Endapo mtoto huyu atakuwa amepungukiwa maji mengi katika mwili wake, basi humpelekea mtoto huyu kulegea sana na kukosa kabisa uwezo au hamu ya kunywa maji. Njia ya kwanza ambayo tunaweza tukawakinga watoto wetu na magonjwa haya hatarishi ni pamoja na kuhakikisha kwamba kina mama wajawazito wanakuwa na mahudhurio ya mapema kwenda kliniki, lakini pia kuepukana na mahudhurio hafifu. Mama anatakiwa aanze kuhudhuria kliniki pale ambapo atakuwa amejigundua kuwa ni mjamzito. Hakuna haja ya mama kukaa miezi 3 mpaka 4. Hakuna haja ya mama mjamzito kwenda kliniki pale ambapo atakuwa ametimiza miezi 3 au 4 ya ujauzito wake. Lakini pale atakapojigundua kuwa ni mjamzito, inabidi aweze kwenda kuhudhuria kliniki. Na anapoenda kliniki, vipo vipimo mbalimbali ambavyo mama anaweza akavifanya ambavyo vitasaidia sasa kugundua endapo ana magonjwa katika ujauzito wake na kuweza kuyatibu mapema. Njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia kuwakinga watoto hawa na magonjwa hatarishi ni pamoja na kuhakikisha kuwa watoto wamepata chanjo na wamepata chanjo kwa wakati. Pale mtoto anapokuwa anazaliwa katika siku ya kwanza huweza kupata chanjo za aina mbili, lakini pia anapokuwa ametimiza wiki 6, wiki 10, wiki 14 na kuendelea, kuna chanjo mbalimbali anaweza zikapata ambazo zinaweza zikamkinga na haya magonjwa mbalimbali. Njia ya tatu ambayo tunaweza tukawasaidia watoto kujikinga na magonjwa hatarishi ni pamoja na kula mlo ulio kamili.
Na tunaposema mlo ulio kamili tunamaanisha ni ule mlo ambao unakuwa na vile virutubisho vyote. Tuna virutubisho vitano ikiwemo virutubisho vya wanga, virutubisho vya protein, virutubisho vya vitamin, virutubisho vya mafuta pamoja na virutubisho vya madini. Na virutubisho ambavyo vina msaada mkubwa kwa watoto ni pamoja na vile virutubisho vya protini ambavyo vinamsaidia mtoto katika ukuaji wake. Lakini pia virutubisho vya vitamin ambavyo vitasaidia sasa kuboost ile kinga ya mwili na kumwepusha mtoto na magonjwa hatarishi, hususani yale magonjwa yanayoambukizwa. Njia ya tatu tunaweza kujikinga na magonjwa haya ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii, kutoa elimu inayohusiana na afya kama hivi tunavyofanya katika kipindi chetu. Tunatoa elimu kuhusiana na magonjwa ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5, njia ambazo tunaweza tukajikinga na magonjwa, njia ambazo tunaweza tukayatibu, lakini visababishi vya magonjwa haya. Njia ya nne ni kuhakikisha ya kuwa mtoto anapata maji yaliyo safi na salama, na haya yanaweza akatusaidia kuepukana na yale magonjwa hususani ya kuharisha. Njia nyingine ni kuhakikisha ya kuwa mtoto anaishi katika mazingira yaliyo safi na salama, kuhakikisha ya kwamba mtoto anaishi katika makazi ambayo yana mwingiliano mzuri wa hewa, yaani kitaalamu tunaita good ventilation. Katika nyumba ambazo zina mzunguko mzuri wa hewa, zikiwa na madirisha makubwa pamoja na kuwa na mwanga wa kutosha. Ushauri wangu kwa wazazi kikubwa ni kufahamu zile dalili za hatari ambazo zinazoashiria ya kwamba afya ya mtoto ipo hatarini, na naweza kuzitaja dalili hizi, mojawapo ikiwepo kuwa na homa kali, mtoto kupata degedege, mtoto kudhohofu, mtoto kukosa hamu ya kula pamoja na kupata changamoto katika uhemaji wake. Lakini pia ushauri wangu mwingine ni kwamba endapo mzazi atakavyogundua dalili hizi za hatari, basi anatakiwa amfikishe mtoto katika kituo cha afya kilicho karibu ili kuweza kuonana na wataalamu pamoja na kupata vipimo na matibabu yanayohitajika. Wazazi waachane na hii tabia ya kwenda katika maduka ya dawa na kuwanunulia watoto wao dawa. Pale mzazi anapogundua mtoto amepata dalili fulani ya hatari, basi inabidi afike katika kituo cha afya kilicho karibu na kuweza kuonana na wataalamu pamoja na kupata vipimo pamoja na matibabu. Na washauri ya kwamba wazazi wasiwe na uharaka sana kukimbilia katika maduka ya dawa. Mfano, mtoto anapokuwa anapata homa, unakuta mzazi anakimbilia dukani kununua paracetamol au kununua baadhi ya madawa ambayo tunatambua kama antibiotic. Hii sio nzuri, ni kwa sababu watoto hawa wanaweza wakadevelop hali ambayo inatambulika kama antimicrobial resistance, yaani usugu wa dawa. Dawa hizi zinakuwa zina madhara tofauti katika miili yetu na hivyo kuchangia katika kuharibu baadhi ya viungo katika miili yetu. Natumaini mtakuwa mmenielewa na mnaweza kutupata kwa mawasiliano yetu kupitia peji zetu za Instagram zinazotambulika kama Roland Medical Clinic. Lakini pia unaweza ukafika hospitalini hapa Roland Medical Clinic. Tupo maeneo ya Njiro Lelini hapa mkoani Arusha, na tunatoa huduma mbalimbali kama tuliposema hapo awali, na huduma zetu zinaanzia kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni kwa siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, na siku ya Jumamosi tunatoa huduma kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Karibuni sana.